Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe. Leo ni siku ya sherehe kidogo, kama unavyoona mambo yameanza. Upande wa uongozi wa wilaya Mafia leo wamewaandalia pati maalum walimu wa shule za sekondari katika wilaya Mafia. Wapo hapa kama unavyowaona nyuma na mbele, wamejitokeza kwa wingi, ni kwa ajili tu ya kusherehekea ama kufurahia baada ya kufanya vizuri kwa kupata asilimia 96 na pointi kadhaa kwa mitihani ya kidato cha nne, baada ya kumaliza mitihani ya kidato cha nne, matokeo yaliyotoka hivi karibuni. Sasa niko na walimu mbalimbali, nitapiga nao story, watajitambulisha na wataeleza furaha yao. Naanza na ticha. Ticha, habari?
Mzuri, za kwako?
Salama. Unajisikiaje leo tupo katika sherehe kidogo?
Tunajisikia vizuri sana kwa kweli, tumehamasika kufika katika eneo hili, tupo pamoja. Inatupa hamasa kukutana pamoja, wengine hatuonani, lakini hapa tumekutanika pamoja kutoka sehemu mbalimbali, kwa tuna enjoy kwa kweli.
Hili jambo uliwahi kulifikiria labda linaweza kutokea?
Hapana, hatukuwahi kufikiria kama siku moja tunaweza tukakutanishwa kama hivi kwa pamoja kwa wote, tukashare mawazo, tukala pamoja chakula cha usiku kama hivi, hatukuwahi kufikiria. Kwa hiyo imekuja tu kama surprise na kwetu ni kitu kikubwa sana.
Neno moja kwa uongozi wa wilaya ambao ndio waandaji wa hii party.
Kwa kweli mimi sina zaidi ya kuwapongeza. Nawapongeza sana. Hii ni kitu kimoja mzuri sana na kama inakuwa inafanyika hivi kwa aidha kwa mwaka au baada ya miezi 6, inaleta hamasa sana kwa wafanyakazi kuona kwamba hawapo mbali na viongozi wao, wapo karibu muda wote. Kwa hiyo inatoa hata ile hofu ya mtu kwa kiongozi wake kuweza kuelezea labda kama kuna tatizo, kama kuna changamoto kuweza kuzisolve. Unamuona mtu ambaye unaweza kumwambia kitu chochote, kwa sababu kama hapa mnakutana watu wote. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunawapongeza na tunaomba waendelee na hii.
Asante sana, shukrani. Zamu yako, geukia kamera kidogo ili upate uonekane vizuri. Utajitambulisha jina na shule ambayo unatokea.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Mwalimu aka Mwalimu Mwalimu Double Teacher. Nafundisha Kirongwe Sekondari, nafundisha masomo ya physics na mathematics. Ni mwalimu wa taaluma katika shule ya sekondari Kirongwe Sekondari, ipo kule tarafa ya Kaskazini.
Na wewe kumbe ni mwalimu wa maths.
Na mimi ni mwalimu wa math, au tulikuwa tunasema walimu wa math hawafiki mbali. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Kwa hiyo tukuulize wewe, hapa ni wapi?
Hapa ni yani, hapa tupo kama Ulaya, tupo kama Ulaya hapa. Tuna enjoy life, yani tuna enjoy maisha.
Una neno gani kwa waandaaji wa hii party?
Waandaji wa party wameandaa vizuri, tunaomba sana Mungu awabariki sana. Hata siku nyingine na mwakani Mungu akipenda, walimu wake tushaahidi tutafanya vizuri ili na mwakani tuje tena namna hii. Na sio hapa tuishie hapa, mwisho wa siku hata tupeleke kama tupeleka Serengeti au tupeleke wapi na kadhalika. Mimi naombea sana kwa Mungu viongozi wetu wazidi kutupenda na sisi tutazidi kuimarisha katika elimu kisiwa hiki cha Mafia.
Leo ni siku ya wapendanao, lakini mkuu wa wilaya ameamua kuwaweka hapa. Sasa wewe kwa upande wako kwenye siku hii ya wapendanao una neno gani?
Kwenye siku ya wapendanao ameonyesha kabisa mkuu wa wilaya kwamba anatupenda walimu wake, na ndio maana walimu wote wa Mafia nzima ametuleta hapa katika hoteli ya Maisara. Maisara. Tunawakaribisha sana katika hii hoteli ya Maisara, hoteli nzuri, hoteli ipo katika sehemu ya ufuko ya bahari kabisa. Tunapata ubaridi wa bahari, tupo vizuri sana. Kwa hiyo na sisi mkuu wetu wa wilaya tunampenda sana walimu wake na tunamwahidi tutafanya mengine zaidi. Kama mwaka huu tulipata asilimia 96 kwenye ufaulu kiwilaya, basi mwakani Mungu akipenda tunaahidi asilimia 98 ili na sisi tuende na mambo mengine. Na mia itafika, na mia itafika.
Sasa manake hapa tumeweka ushindani kwa walimu wa shule za msingi. Ni neno lako kwa walimu wa shule za msingi?
Walimu wa shule za msingi tulikuwa tunawaomba pia na wao wajitume zaidi ili na wao wapate wafanyiwe sherehe kama hii, na wao ili na sisi kule sekondari watuletee vijana waliokuwa wamepata elimu zaidi na sisi tupate mtelezo, kwa sababu walimu wa sekondari tunafanya kazi kubwa sana, na ndio maana mkuu wa wilaya ameamua afanyeje, atulete hapa kuja kuenjoy usiku wa leo. Tuna enjoy tu maisha, maisha ndo haya haya.
Kwa maisha ndo haya haya.
Walimu wenzako nini unawaambia?
Walimu wenzangu nawaambia tujitume kwenye kufundisha ili tupate zaidi ya hizi tunazozipata hapa, kwa sababu hapa tunakula bata. Yaani ukiambiwa tunakula bata, hapa ndo tunakula bata. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana watu wengi sana wakaribie kwenye hiki kisiwa, kuna amani, utulivu na kuna sehemu za starehe kibao. Kwa hiyo tunaomba sana walimu wenzangu wengine waendelee kufundisha kwa umakini ili tuzidishe ufaulu wetu. Na walimu nawaambia kabisa, kama mtu hajafika leo hapa, mwalimu wa Mafia, basi tunamuomba katika siku nyingine aweze kuja hapa vizuri ili aenjoy, kwa sababu hii ya leo ni kali, ya leo ni kali kwenye hii hoteli ya Maisara. Maisara imetisha. Karibuni sana kwenye hoteli ya Maisara.
Kupiga stori mbalimbali na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza katika pati hii iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya wetu wa Mafia. Hapa nipo sio walimu, lakini inawezekana wakawa na wao ni walimu. Karibu.
Asante. Actually tunamshukuru sana Mheshimiwa DC wa Mafia. Sisi hapa tunaona kwenye meza ni tunatokea ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mimi binafsi ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Tumeambatana na mkurugenzi wetu wa kampeni ya Soma na Mti. Leo tumekuja ndani ya wilaya ya Mafia. Lengo letu kuhakikisha tunafanya namna gani tuweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ndio maana tumeweza kupitia shule nyingi sana kwenye swala la athari za mabadiliko ya tabia nchi, manake watoto wapate elimu juu ya swala zima la upandaji miti. Lakini pia tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa DC wetu namna gani ameweza kufanya jambo kubwa kwa ajili ya wafanyakazi wake, manake anawapenda. Tukisema siku ya Valentine Day ni siku ya kuonyesha upendo, ya kuonyesha amani, lakini yeye ameguswa, manake huu ni upendo. Lakini hata yeye ameamua kutualika sisi, ndugu zangu, naomba tujoin pamoja kwenye hili swala. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kweli, tunampongeza sana. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa, namna ambayo anaweza kuteua watendaji wazuri, leo wanaweza kuishi vizuri na wananchi. Asante sana.
Mafia mara ngapi kufika?
Mafia ni mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza unaionaje?
Kwa kweli Mafia nzuri sana. Kwa kuwa nimekuja kwa swala la mazingira, mazingira yake yanaridhisha sana. Yanaridhisha sana, lakini nilichofurahi zaidi ni sehemu ambayo ina upendo mzuri sana. Ina upendo mzuri, lakini pia ni watu ambao hata uongozi wa juu unathamini uongozi wa chini. Na hicho ndio kitu ambacho tunakitaka, tuishi kwenye mwavuli mmoja ili kuweza kusukuma gurudumu letu ili kumsaidia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Baba, karibu.
Asante sana.
Uzungumzie neno kuhusiana na hili party leo.
Kwa kweli kwanza namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Mafia pamoja na mkurugenzi wa halmashauri kwa ukarimu wao mzuri ambao wametukaribisha siku ya leo tuweze kufika kujumuika pamoja. Jambo ambalo nimejifunza, mshikamano kama huu ni mzuri sana kwa watumishi, kwa sababu sio mara nyingi sana kuona viongozi wanaweza kuwakusanya watumishi kwa pamoja na kuweza kula pamoja, kushirikiana, kucheka na kufurahi kama hivi. Ni jambo ambalo nimejifunza katika wilaya ya Mafia.
Una neno gani kwa mwandaji wa hii party?
Neno naweza kusema aendeleze mshikamano pamoja na watumishi wengine, kwa sababu kwa kufanya hivi ndivyo unaweza ukaboresha ufanisi wa kazi wa watumishi katika maeneo mbalimbali.
Asante sana. Nizungumze na madam naye, karibu.
Asante sana.
Ujitambulishe na uongee kidogo kuhusiana na hii party.
Okay, mimi naitwa Sofia Kalinga ama Malkia wa Mazingira. Niseme tu kwamba ninampongeza kwanza Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi kwamba wameona waonyeshe upendo kwa timu yao. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwetu, tuna socialize na wafanyakazi watumishi wa hapa halmashauri ya Mafia. Kwa sisi kwetu ni furaha, lakini ni baraka, tumetalii na tunaona namna gani kwamba siku yetu ya wapendanao na sisi tumekuwa sehemu tumependwa na Mafia, wilaya ya Mafia. Yeah.
Neno gani kwa watumishi ambao ndio wameandaliwa hii party?
Yeah, watumishi huu kwanza kwao ni upendo. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wamdisappoint mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Waonyeshe ushirikiano kwenye kazi, na nimeona hapa kuna maafisa elimu na walimu. Kwa basi na elimu pia viwango vya ufaulu vipande, ili next time tuone kwamba hamasa hii ya namna ya siku ya wapendanao iwe nzuri zaidi. Yeah.
Asante sana.